Watu na shida.
Sawa sawa, performance ya watani wenu ambao jinsi mmeitazama hapa kwenye ligi inatengeneza tafsiri gani kuelekea kwenye mashindano yao ya kimataifa, hususan Jumamosi wanashuka dimbani dhidi ya Al Hilal?
Tunasema wapinzani wetu kwanza wanacheza na wasiwasi. Unaona eh? Wanacheza na wasiwasi kwa sababu angalia Simba kama Simba Sports anacheza season nyingi kwa ajili ya kujikamilisha, yani awe imara. Lakini ndugu zetu hata season wanaogopa kucheza. Wakikutana na timu ya taifa kama hivi, timu ya ligi kuu kama hivyo, wanaogopa. Sema eti kwa sababu wachezaji wetu sisi tukiwapeleka kule wataumia. Wewe una wachezaji 30, wakiumia wawili watatu, 10 nao wanaobaki wanaenda wapi? Lakini Simba kama Simba sisi tunajitahidi, tunacheza season tukae vizuri. Na mimi nilikuwa namuomba Mgunda kabla hatujaenda Angola acheze season moja ili tuwe makini, tukaenda Angola tuwe vizuri, tunajiamini kama Simba na tuogope kucheza season. Season si kwetu kama jambo la kawaida. Au Yanga kama wanaogopa kucheza season waache waogope, lakini si Simba tupo vizuri. Na tumani tunakwambia season za Simba zinatusaidia. Tumeenda Zanzibar tumecheza season mbili zile zimetusaidia. Tumeenda kule Sudani tumecheza season mbili zimetusaidia. Mpaka sasa hivi tuko vizuri. Kwa hiyo yote hata yofika mbele yetu sasa hivi ni kichapo tu. Hatumuonei. Yaani tunampiga bila kumwangalia huyu wa nyumbani huyu mgeni. Hatuna wasiwasi. Au ndugu zetu waache, kama wataki kucheza season wanaogopa kina Mayele wataumia, waache. Sisi hatumtegemee Okra wala Chama wala nani. Akitoka Chama akiingia huyo moto unawaka. Akitoka Inonga akiingia Kennedy moto unawaka. Hatumtegemee mtu mmoja Simba kama Simba. Na Simba sasa hivi inajituma kuliko Simba ya mzungu wa yule Zarani aliyotoka. Tuwe tunashukuru kwa wachezaji wetu wako vizuri.
Kwa hiyo kwa Yanga kuto kucheza mechi za kirafiki nyingi huenda ikawa asili msimu huu.
Inaweza ikawa asili kwa sababu season unajitengenezea mazingira mazuri. Unajitengenezea, unaangalia wapi kwenye mapungufu nirekebishe, nika vizuri. Wewe season unaenda kuchukua hayo watu wasioeleweka Kigamboni. Kigamboni wewe season unataka kuona nani? Chukua season kama Ruvu Shooting, Azamu na Mungu Mtibwa, cheza nao. Unaenda Kigamboni, Mbagala, Market hawajulikani. Unacheza nao unawapiga tano. Sasa mimi nacheza mpira. Unacheza mpira na nani jiangalie? Juzi mwenyewe umeona wamecheza na Ruvu Shooting, kilichowatokea ndo kama vile. Haya. Wa hapa leo kesho kutwa na mchezo wa kimataifa, kesho kutwa tunaambia Yanga wakicheza mpira kama ndo ule, wanapata na matokeo kipindi cha pili, dakika 45 ya mwisho wanapata goli mbili kwa shida. Kweli mchezo huu akienda Sudani, mapema Yanga wanatoka. Mapema wajitahidi uchezaji ule, ndugu zetu, marafiki zetu, majirani zetu, watani zetu. Matokeo yale ya kupata kipindi cha pili sio mazuri. Sio mazuri kwao. Yaani wajitahidi kipindi cha kwanza wapate magoli mapema, wajitengenezee mazingira.
Sasa Yanga wanafeli nini Yanga? Maana tunaona kipindi cha kwanza hawapati magoli mpaka wao kipindi cha pili wanafeli wapi Yanga?
Sijui mimi nasema wanafeli sio wajiamini, wanafeli sio au kocha Njolisa alivyowafundisha sema kipindi cha kwanza nyinyi chezeni mpira mwasome wapinzani wenu, mkishafika kipindi cha pili sasa sio wanapewa madawa, sio wanapewa hela, tuelewi. Sababu kipindi cha kwanza wanajituma, kipindi cha pili wakirudi wanakuwa kama wamelewa. Sasa tuelewe chumbani kwa wanapewa madawa, tatizo nini? Kila timu wanapocheza na Yanga kipindi cha kwanza wanakuwa ngangali. Wakirudi kipindi cha pili wanakuwa kama wamelewa, hatuelewi, wanapewa madawa kitu gani hatuelewi. Kitu hii yani hatuelewi mpaka sasa hivi. Kitu hii yani kinachowasumbua ndugu zetu kitu gani? Simba kama Simba, sisi tukikukosa dakika ya 7 ya 8, unajua wewe unabidi ukatambike mapema. Sisi tunataka dakika ya 7 ya 8 tukupige mapema Rudi mapema.
Bwana we.
Tukirudi tunakuongezea idadi 3 4 5, biashara tunaimaliza.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.